Nzuri. Mbona kama ulikuwa umelala hivi? Taarifa umeiona kweli?
Ya mzee, nimeona na kama ulivyoona wewe ndivyo nilivyoona mimi. Niambie mzee wangu.
Safi. Nimeona umeposti taarifa hii. Nilikuwa tu na kuchanganya kidogo. Nimeona taarifa yako, kitu ambacho umekiposti kwenye ukurasa wako wa Instagram, ukasema hatimaye mpira umeshinda, ni muda sasa wa kwenda kujadili kile ambacho kitaenda kutokea uwanjani. Kuna watu umewacha kwenye mataa hapo. Mpira umeshinda kivipi? Kwa sababu tumeona sakata hili limesogezwa mbele na tena imeonekana kuna nguvu ya rais au nguvu ya mheshimiwa rais imetumika hapa bila shaka kupush jambo hili litokee tarehe 25. Ndio maana hata Yanga wenyewe wameonekana bila kigugumizi chochote wamekubali kucheza mechi.
Yeah, sure. Nimeposti hivi kwa sababu unajua Rich, mimi na wewe na Watanzania wote tunataka mpira uchezwe. Ndo lengo mama, yani tunataka mpira uchezwe uwanjani. Kwa hiyo ukiona watu wanafunika ishu za kelele ambazo tumekuwa nazo zaidi ya miezi mitatu, and then watu wanapanga tarehe kwa maana ya tarehe 25 kwamba mpira unakwenda kuchezwa, ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Lakini hapa katikati kumekuwepo na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yanaendelea, na inawezekana yapo mengi ambayo tutayaona. Yani hii inawezekana ni mwanzo tu, kwa sababu jana kama umefuatilia, kuna habari ambayo nimeripoti kwamba TAKUKURU wamewaita TFF na Yanga. Kwa hiyo hatujajua majibu ya TAKUKURU pia yatakuwa yakoje. Kwa hiyo inawezekana kuna kingine kitatokea. Lakini pia jana kulitokea sakata la Haji Manara na Wallace Karia, rais wa TFF, baada ya kumshtaki kwamba amechapisha machapisho ambayo yanamtaka ajiuzulu. Kwa hiyo hatujajua pia hiyo kesi itakuwaje, kwa sababu imesikilizwa leo saa 4 asubuhi na Manara amepewa dhamana. Kwa hiyo hatujajua ni nini ambacho kitatokea. Lakini pia tumeona Simba nao wamekuwa wanatoa machapisho yao kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini mwisho wa siku ni kwamba taarifa ambazo niko nazo, pamoja na kwamba Simba mpaka muda huu walikuwa hawajaposti kama watacheza au hawachezi, lakini taarifa za uhakika ambazo niko nazo ni kwamba tarehe 25 timu zote zitakwenda uwanjani. Sio Simba, sio Yanga, sio TFF. Hakuna tena kitakachobadilika, hakuna tena kuahirisha mechi. Tarehe 25 ni lazima watu wacheze na itakuwa ni mechi ya mwisho ya ligi. So nilivyoandika kwamba nafurahi kwa sababu mpira umeshinda, means watu wanakwenda kucheza. Hatutoona mambo labda ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba labda wazee wataenda sijui kufungua makesi mahakamani, sijui FIFA waje na nini, lakini kwa sasa tunakwenda kuona mechi and then mambo mengine yataendelea kama ambavyo TAKUKURU wao wenyewe wameingilia kati.
Kama ulivyosema Simba watacheza kama kwa sababu hawajaposti, lakini umesema taarifa ambazo umezipata wewe zinaonyesha kwamba watacheza. Labda wao kwa nini wamekubali kucheza? Kwa sababu ulisema tarehe 15 mechi ambayo itachezwa au itapangwa tofauti na tarehe 15 hawatacheza. Labda wamesema kitu gani au ni kitu gani ambacho wameshawishiwa mpaka wakakubali kucheza hiyo mechi ya tarehe 25?
Well, mi nadhani wewe mwenyewe umeona nguvu ambayo imetumika. Nguvu ambayo imetumika, kila Mtanzania ameona. Na uzuri picha zimepostiwa. Hata rais wa nchi mwenyewe ameposti. Kwa hiyo Watanzania wote wameona ni kitu gani ambacho kimeendelea katikati hapo. Lakini kama unakumbuka usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8, siku ambapo mechi iliahirishwa, Magoli aliposti kwamba Simba watocheza mpaka wauni wale watakapofanyaje, watakapoadhibiwa, watu ambao walipelekea mechi kuahirishwa. Lakini pia Yanga nao kwenye matakwa yao ni walikuwa wanataka bodi iwe huru, lakini walikuwa wanataka Kidao Wilfred akae pembeni, Kasongo na nini wote wakae pembeni. Kwa taarifa mimi ambazo ninazo, mechi itachezwa, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya boksi. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vinaendelea chini ya boksi inawezekana visitokee leo, lakini baada ya wiki, baada ya mwezi tukaja kuona vitu vinafanyaje, vinalipuka. Kwa hiyo mpaka watu wote wamekubali kucheza kwa maana ya Simba na Yanga, ina maana wameambiwa ni nini ambacho kitafanyika ili kuweza kuleta haki kwa pande zote mbili.
So hivyo vitu ambavyo labda vinaendelea nyuma ya pazia unaweza kutugusia labda vinahusiana na kitu gani? Maybe bodi ya ligi?
Of course.
Mimi nimejaribu kukupa mifano mwanzoni pale kwamba kwa mfano kama jana TAKUKURU wamewaita TFF na Yanga, na of course unaelewa issue ambayo imekuwa inaendelea ya madai na nini, lakini pia kulikuwa kuna sakata la Haji Manara ambalo leo asubuhi kesi alikuwepo polisi. Ina maana kuna, yani ukiachana na hii issue kwamba ngoma inachezwa, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vinafanyaje vinaendelea chini kwa chini. Kwa ndo maana nimekuambia inawezekana tusivione leo, lakini tukaja kupata barua baadaye kwamba hichi kimekuwa hivi hivi na hivi na hivi, na maisha yakaendelea. Lakini jambo la msingi ni kwamba mechi ipo tarehe 25, hauwezi tena kusikia hatuchezi. Yani wote watacheza, yani wote watacheza. Kwa hiyo mimi na wewe Rich, kama wadau wa mpira tunafurahi kwa sababu tunakwenda kuichambua mechi ya dabi, mechi ambayo itaamua ubingwa wa msimu huu. Kama Simba atashinda mechi zake mbili, kwa maana Kagera Sugar na Ken Gold, na Yanga naye akashinda mechi zake mbili, Tanzania Prisons na Dodoma, and then wote wataingia kwenye dabi. Simba akiwa anataka alama tatu muhimu ili awe bingwa, lakini Yanga yeye atakuwa anahitaji kupata sare tu ili aweze kuwa bingwa. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa hii mechi, na ndio maana nimesema mpira umeshinda kwa sababu tunakwenda kuona mpira wenyewe.
Okay Hans, maybe tuseme baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi hawatajiengua kwenye bodi ya ligi kama jinsi ambavyo matakwa ya Yanga alikuwa. Unadhani Yanga watakuwa wameyumba kwenye msimamo wao? Kwa sababu moja kati ya misimamo yao ilikuwa ni hawa viongozi wajiengue, akiwemo Almas Kasongo, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya ligi mwenyewe. Unadhani watakuwa wameshikilia msimamo, yani watakuwa wako imara kwenye msimamo, watakuwa kidogo wameyumbishwa na hichi ambacho kimetokea?
Well, mi naweza nikahisi kuna kitu ambacho kitatokea, sijajua ni lini, lakini nahisi kuna kitu ambacho kitatokea, na labda imetokea hicho kitu hakijatokea. Simba na Yanga wote kuna sehemu watakuwa wamemiss up, kwa sababu Yanga alisema hatuchezi mpaka matakwa yetu yafanyeje, yatimizwe.
Yatimie.
Lakini Simba nao jana wamepost kwamba hatutocheza mechi yoyote ya dabi tofauti na tarehe 10 na ngapi, 15.
Tarehe 15.
Kwa hiyo kama hakuna chochote kitatokea na watu wakacheza, means nguvu ambayo imetumika ya juu zaidi itakuwa imefunika kila kitu, kwamba bwana funika kombe.
Mwanaharamu apite.
Kwa hiyo situation unaweza ukaona jinsi ilivyo, lakini jambo kubwa ni kwamba mimi binafsi ukiniuliza, naamini kuna kitu ambacho kitatokea, kwa sababu kama umesikia TAKUKURU wamewaita watu, kama umesikia watu leo wameita polisi, means kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa tunasubiri huo muda wa hicho kitu kuweza kujulikana ili Watanzania waweze kujua exactly. Kwa hiyo sasa hivi huwezi ukasema labda Simba wameteleza kwenye mkwamo wao, kwenye msimamo wao. Huwezi ukasema Yanga pia nao wameteleza kwenye msimamo wao, kwa sababu hatujajua ni nini ambacho kitatokea kesho. Kama ambavyo unaelewa, hili jambo limekuwa lina sura mpya kila kukicha.
Sawa Hans. Labda kwa kumalizia tu tuseme of course msimu utamalizika na dabi itachezwa, lakini unadhani msimu ujao utakuwaje endapo bodi ya ligi hii itabaki? Labda ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika tusije tukafika kwenye hii stage ambayo tulifika msimu huu mpaka anaingia hapa mkuu wa majeshi wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Unafikiri ni kitu gani ambacho bodi ya ligi na hawa wanachama wao hasa Simba na Yanga, kitu gani wanapaswa kukifanya?
Jana nadhani jana usiku nilikuwa nazungumza na mkongwe mmoja kwenye industry, kwa maana ya kaka yetu ambaye ametutangulia Edo Kumwembe. Moja kati ya kitu ambacho alikuwa ananiambia mdogo wangu, ili sakata ni dogo, kuna mengi makubwa yamewahi kutokea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hivi vitu sio vigeni kwenye mpira wa Tanzania, yani vimekuwa vinatokea and then mamlaka zinaingilia katikati kuweza kutuliza and then maisha yanaendelea. Lakini mimi binafsi kwa mtazamo wangu ninaona kwamba hata TFF wakiendelea kubaki, msimu ujao kuna ushikaji utapungua, yani ushikaji ambao umekuwepo baina ya TFF na vilabu, TFF labda na marefa sijui na nani, yani naona kuna ushikaji mwingi sana unakwenda kuondoka, kwa sababu haiwezekani bingwa apatikane mwishoni mwa msimu and then Asipewe zawadi yake ambayo ana deserve kuipata, and then umwambie kwamba pesa yako nitaikata sijui kwenye usajili wa wachezaji vile vibali. Huo ushikaji siuoni tena kama utakuwa unaendelea, na huo ushikaji sijui wa kukata pesa pasipokuwa na risiti siuoni tena ukiwa unaendelea, kwa sababu watu walishajua umuhimu wa risiti, watu walishajua umuhimu wa kulipa pesa za watu baada ya msimu kumalizika. Kwa hiyo nadhani msimu ujao tutaanza kuona bingwa akipatikana pale pale analipwa pesa yake, na hao wakisajili wachezaji wanalipia pesa ya vibali ili maisha yaende. Lakini kumekuwepo na vitu vingi ambavyo vimekuwa vinaendelea. Of course leo tumepata clip ya Lipuli, nao wanasema sijui bado wanadai sijui milioni 1 toka 2018 wanaidai TFF. Lakini pia tumesikia mdau mmoja naye ana hoteli naye anasema anawadai TFF muda mrefu. Tumekuwa tunasikia ishu za marefa wa kike wanadai. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea, pamoja na kwamba mamlaka za juu zimeingilia kati, lakini kuelekea msimu ujao sioni kama hivi vitu vitakuwa vinaendelea, kwa sababu watu waishaona kwamba hapa kuna moto ambao unaweza ukawaka and then ukatuletea matatizo. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea hakijatokea kwa bahati mbaya na hakina faida, kina faida kubwa sana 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 kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Hansi,